Bismillahi rahmani rahim. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, pia tumeomba rehma na amani ya Allah imwendee kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ndugu zangu msikilizaji, leo katika mada yetu ya leo tumekuja kuonesheni namna gani unaweza ukamnusuru ndugu yako hali yoyote ambayo utakayemuona. Ni wajibu kwako wewe kumnusuru ndugu yako. Yaani ikiwa utamuona ndugu yako amedhulumiwa, basi ni haki wewe kutafuta hiyo yale ambaye alidhulumiwa kumrudishia. Na pia ukimuona ndugu yako anataka kudhulumu, basi ni haki wewe kumkataza, kumzuia asidhulumu kwa ajili ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kama hivyo imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, Mtume amesema, unsuru akhaka dhaliman au madhuluman, umnusuru ndugu yako hali ya kuwa atadhulumiwa au akitaka kudhulumu. Faqala rajulun, mtu mmoja alikuwa hapo akasema, ya Rasulallah, e Mtume wa Allah, ansuruhu idha kana madhuluman, basi naweza nikamnusuru ndugu yangu ikiwa yeye ndio anadhulumiwa. Araaita in kana dhaliman kaifa ansuruhu, unaonaje ikiwa yeye njo atadhulumu, vipi nitamnusuru? Qala, Mtume akasema, tahjuzuhu au tamnauhu min adh-dhulmi fa inna dhalika nasruhu, rawahu Bukhari. Mtume akasema, ikiwa wewe utamuona ndugu yako anataka kudhulumu, basi mzuie au mkataze asifanye dhulma. Basi ukifanya hivyo tayari umesha kumnusuru. Ndugu zangu Waislamu, katika hii hadithi inatufunza namna gani unaweza ukamsaidia ndugu yako. Yaani ni wajibu pia kumkataza pindi unapomuona ndugu yako anataka kufanya maovu, unamzuia asifanye hiyo maovu, unamwambia achana na hii maovu kwa sababu Mwenyezi Mungu hataki. Na ukifanya hivyo tayari umeshamnusuru asipate adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe uwezo wa kunusuru wa ndugu zetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.